Ndugu zangu, mtakumbuka mwaka 2025 tulikuwa na uchaguzi, na uchaguzi ule kama nilivyosema awali, CCM kwa kuwa tulikuwa ni chama kinachoshiriki katika uchaguzi, tulitengeneza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, na ilani ile tuliwakabidhi wagombea wetu. Unapomzungumza mgombea urais, maana yake tumewazungumzia wote. Tulimkabidhi Mheshimiwa Rais awaongoze viongozi wengine kuinadi ilani yetu Tanzania nzima. Na tunapozungumza Tanzania nzima, uzuri Tandahimba na mimi nilikuwepo, tulifika na hapa Tandahimba kuja kuilani ilani ya Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa ahadi Chama cha Mapinduzi kilioweka kwa miaka mitano, 2025 2030, nayo sio nyingine katika eneo la utawala bora, kwamba tutakwenda kuhuisha mchakato wa katiba mpya. Sasa nimesikia kuna chama kimejitokeza kimeanzisha operesheni moja, wamesema wanaanzisha operation katiba mpya. Ya pili wameanzisha operation ya kuachiwa mwenyekiti wao wa chama. Natuma salamu kwao, lakini pia natuma salamu na kwa wana CCM. Mwenyekiti wa chama chetu, ukienda leo katika ngazi ya mikoa yote Tanzania nzima 32 kichama, ametuma magari kama vitendea kazi ili viongozi wa CCM waeneze itikadi ya chama chetu, waeneze sera ya chama chetu, waeneze ahadi za chama chetu. Ukishuka ngazi ya wilaya nako hivyo hivyo, tumetembezewa magari nchi nzima. Akaenda mbali mheshimiwa mwenyekiti katika kuhakikisha uhai wa chama na jumuiya zake, akashusha pikipiki Tanzania nzima katika kata kwa upande wa bara na wadi kwa upande wa Zanzibar. Kama hiyo haitoshi, mwenyekiti katika kuhakikisha chama hiki kinakuwa imara, akatembeza baiskeli nchi nzima katika eneo ambalo halijapaswa kuguswa, halijawahi kuguswa au kuguswa kwake ni aghlabu kwa mabalozi wote nchi nzima. Lengo viongozi hawa tueneze ilani ya chama chetu, lengo viongozi hawa tueneze sera za chama chetu, lakini lengo tuseme ahadi za chama chetu. Inasikitisha kinapotokea chama kinataka kupora ajenda ya Chama cha Mapinduzi ya kuhuisha na kurejesha mchakato wa katiba mpya, alafu wana CCM tumenyamaza. Ukiwauliza wana CCM wanakuambia tunamsubiri kawaida asemi. Ukiwauliza wana CCM wanakuambia tunamsubiri mwenezi asemi. Na wengine wakaenda mbali, tunamsubiri Mheshimiwa Rais asemi, ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu, kwa kitu ambacho kipo katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kipo katika ahadi zetu za Chama cha Mapinduzi na tumekinadi Tanzania nzima. Sasa natuma salamu kwa wale wapora ajenda za chama chetu kwamba ajenda ya katiba mpya ni ajenda ya Chama cha Mapinduzi na CCM ndio watakaoikamilisha ajenda hiyo ya katiba mpya. Hatupaswi kuruhusu, ndugu zangu wana CCM wenzangu, kuporwa ajenda zetu. Hatupaswi na tusiruhusu hiki kitu. Lakini na ile ajenda yao nyingine, niwakumbushe kwamba hii ni nchi huru inayoitwa Tanzania. Ina sheria zake, ina katiba yake na ina kanuni zake. Haiongozwi kwa matakwa ya mtu, haiongozwi kwa mihemko ya watu. Nchi hii inaongozwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii inaongozwa kwa kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nchi hii inaongozwa kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.